Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kutoa neno kufuatia kile ambacho kimeweza kutokea kwa Watanzania wenzetu hapa nchini Tanzania. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuandika machache kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwapa moyo au kuwatia moyo ndugu jamaa na marafiki ambao walipoteza au wameweza kupoteza wapendwa wao hapa nchini Tanzania. Amesema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mpanga wa yote na hapajatokea jambo pasipo yeye kutaka, na kila jambo hutokea kwa sababu, insha Allah. Na kwenye hili Mwenyezi Mungu atujalie sababu yenye baraka kubwa kwa taifa letu, atujalie amani zaidi ya tuliyokuwa nayo mwanzo, atujalie upendo zaidi, umoja zaidi, mshikamano, kupendana, maendeleo, na azilaze roho za waliotangulia mahala pema peponi. Sasa hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye official page ya Diamond Platnumz kwenye hii post ambayo ameweza kuipost leo hapo, ambayo nimeweza kukusomea. Huyu anaitwa Rich Voice Official anasema amin, japo damu zinamlilia Mungu kutaka haki. Huyu anaitwa Caesar anasema wanaojaza show zenu ndo tuliowajaza mortuary. Umeona bana. Huyu anaitwa Official Baila anasema amin insha Allah. Huyu anaitwa This is Nov anasema msimlaumu Diamond Platnumz, lakini tunapaswa kumsamehe alipokosea ni pale alipotukana tu, lakini makosa kibinadamu yapo, kila mja anakosea na wengine makosa yao ni makubwa kuliko hilo la kutukanwa. Ukiachana na hilo, hana kosa lingine lolote. Kuwa upande wa CCM sio maamuzi yake, ni maamuzi ya system zilivyotengenezwa, system zinazokulazimisha kuwa chini ya watawala ili uwe salama wewe na mali zako. So kama wewe huna cha kupoteza, huwezi kuelewa. Mwacheni akae aendelee kuwakilisha au kutuwakilisha, tuacheni maisha yaendelee. Huyu anaitwa Hatibu anasema huyu sasa ndo ndumi la kuwili, tulia tuli, usituletee ukabwili. Hayo ni maneno ya mashabiki ambayo wameweza kuyazungumza. Huyu anaitwa George anasema ndio uchawa, muache stick na wananchi. Huyu anaitwa Liza anasema wewe si unakimbia nchi yako, umeona. Huyu anaitwa Jose anasema futa, achana na haya mambo yatakugharimu. Anaitwa Kevin anasema andaa show uone tutakufanya nini. Kwanza kwa nini hata posti zako bado naona mtu wa hovyo kabisa. Huyu anaitwa Fact View anasema ungesema haya kabla ya Oktoba 29 badala ya kututukania mama zetu na kutuambia tufanye kazi as if we never work. Umeona. Huyu anaitwa Chiku anasema when a nation makes the wrong person famous. Mlikuwa mnachochea maumivu alafu saizi mnaleta. Umeona bana. Huyu anaitwa Habib anasema Simba, Mungu akutie nguvu daima. Umeona, hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Ukienda pale kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana nazo comment nyingi, na mimi nimekusomea baadhi ya comment ambazo mashabiki wa Diamond Platnumz wameweza kuzungumza chochote kitu kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika.